Naitwa Jojo Nyango. Tulikuwa tunasafiri kutoka Mombasa kuelekea Port Victoria, na tulivyofika mahali hapa ndipo tukapata ajali. Ajali imesababishwa, kuna lori ilikuwa imesimama kwa barabara na ikawa tuenda sehemu moja, ikawa kuna kanta ikaja ikagonga hiyo lori, ikarushwa kwa barabara, ndio ndiposa basi pia ilikuwa imefika karibu na dereva akajaribu kuidhibiti na hakuweza, ndio ikaingia kwa ile kanta na ndipo ajali ikatokea na basi ikawa ikasimama salama. Ndio.
Kwa ushuhuda wako, wale ambao wameumizwa na ajali hii,
Kuna wale ambao wamepata majeraha madogo madogo, zile tusema soft tissue injuries, lakini majeraha makubwa makubwa nayo hayako, ingawaje ni wachache. Kwa upande wa kanta ndo kuna mmoja amefariki kama unavyoambiwa, na mwingine pia ameumia, lakini kwa upande wetu wa Mash majeraha ni madogo madogo ambazo zimesababishwa na kioo. Kioo ilipomwagika, kuna watu wamekatwakatwa kiasi kidogo, si majeraha makubwa.
na mlikuwa abiria wangapi kwenye basi kama uko na hesabu yako?
Abiria, basi ilikuwa limejaa, basi ilikuwa almost 44 45 hapo hivi.
Asante.
Sasa kitu ambacho kimetokea, haya magari yalikuwa yanaenda sehemu moja yote, kwa sababu ni barabara ya leni mbili kuelekea upande mmoja, na kanta ilikuwa leni ya nje, basi ilikuwa leni ya ndani, na hapo mbele palikuwa na lori ambayo ilikuwa imesimama ikaja sehemu ndogo ndani ya barabara. Sasa kanta akasuka amefikia ile lori akaigonga ile lori, ikamrusha upande wa kulia kwenye leni ya ile basi. Basi naye ikawa imefika basi nini, ilipofika ile basi ndio ikagonga nyuma ikarusha upande ule mwingine, na hapo ndipo sasa ile basi pale pale mbele pia ikapata majeraha.
Kwa hivyo kulikuwa na trailer ambayo ilikuwa imestall kwenye njia.
Kwa majina naitwa Lilian Akinyi. Tumetoka Mombasa jana, tulikuwa tunaelekea Kisumu. Ndio kufikia Nakuru tukapata ajali. Basi yetu imegongana na gari ya mkate, alafu tena ikagonga lori, ika overtake, ndio tukaangukia nini sehemu ya kwaitwaje hapa? Mteremko kidogo. Sasa baadhi yetu wamepelekwa hospitali, wenye wameumia, kuna wenye wamekufa instant. Sasa saa hii tumeketi tu tunangoja, tumeambiwa kuna basi inatoka Nairobi itakuja itubebe.
Pengine unaweza tujulisha ajali ilikuwa wakati gani?
Ilikuwa around 5, 5, 5:10 hapo.
Na kwa ushuhuda wako, wale ambao wamejeruhiwa
Wako more than 10. But mwenye amekufa instant ni ule tandboy wa mkate. Dereva wetu na kondakta wetu hata hatujui yuko wapi. Vile alisimamisha tu gari alienda zake, tuko hapa tu stranded.
na hali za abiria iko vipi?
Abiria tumebaki kumaka trauma tu.
Kuna wale ambao wamejeruhiwa, baadhi ya abiria?
Wengi wamejeruhiwa, wamepelekwa hosi. Na kuna wenye wameumia umia watoto nini, watu wamepanic kwanza watoto.
Jina naitwa Maureen. Tumetoka Mombasa kwa tunaelekea Kisumu, lakini safari imekomea hapa Nakuru. Pata na accident kidogo tu, lakini tunashukuru tuko salama. Kuna baadhi wameumia, wamepeleka hospitalini. Si bado Mash.
Mlikuwa mnasafiri katika basi gani? Pengine wale ambao wamejeruhiwa wameweza kuwaona?
Tumewaona lakini wamebebwa wamepeleka hospitalini.
Ndio.
Asante.
I wish ingekuwa na namba yake ya simu. Unajua namba ya simu ni mzuri, unaweza mpigia umwambie kujia kitambulisho yako. Naje bazenga? Overi. Mwana siwashe sigara basi.
Vile imekuja na vile nimeona imekuja, palikuwa na nafasi ya kila mtu kuisha, lakini Mungu ameingilia kati na hakuna jambo limefanyika mbaya, na wale ambao wameumia hakuna mwenye atakufa. Zako wenzenyu wakuje, sisi wote, si ndio? Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu wewe ni muumba mbingu na nchi. Tunasema ni asante kwa sababu ya mapenzi yako kutendeka. Baba, twashukuru kwa sababu ya hawa wapendwa ambao mfalme wa majeshi gari imefanya accident lakini hawakuguzwa. Baba, pokea sifa na shukrani kwa sababu wewe ni mwaminifu na pia wewe ni mtakatifu. Neema na utukufu wako ukaweze kuwajalia, walinde hata hawa watoto mpaka siku yenye watakuwa wakubwa, wakawa wakikusifu na kukuinua, kwa sababu Mungu nimeficha na umewakomboa na wakabidhi mikononi mwako katika maisha ambao wanaenda kuishi, ambao wameishi. Mungu Baba ukawajalie. Wale wengine ambao wamekimbizwa hospitali, Baba ukaweza kuwahifadhi na pia kuwatunza na kuwainua. Baba uhimidiwe, utukuke na uonekane. Sifa na shukrani ni zako Baba. Tumesema ni asanti kwa wakati huu na wakati uliosalia, na ni katika jina la Yesu tumeomba na pia tumeamini. Mungu wa uzima wabariki na watendee mema. Na pia ukiamka asubuhi, wacha kuomba Mungu pesa, ambia Mungu akupe nini? Akupe kibali, favor, kwa sababu hiyo imetendeka kwa kibali cha Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu wa uzima wabariki na wainue. Kwa majina yangu naitwa Apostle Kiama na mimi ni Mkristo. Bwana wabariki na watende mema.